Na ujue una akili, you would have asked yourself, why would Phonestore Kenya come and apologize on my behalf? Because they are protecting themselves, because tabia mwanamke umeoza. Hata hujui maana ya brand ambassador ni nini. Ungeenda kwanza ukae chini usome. What is the meaning of brand ambassador? What is the meaning of brand ambassador? Haujui? Ndio maana unaenda unasema, oh, hii simu inamulika mpaka matako. Ndio maana uko na audacity ya kukua kwa kamera kwa kazi ya mtu useme, oh, unajua mimi sikudinyi. Sasa tutakuwa tunakuja Phone Store Kenya tunasema, halo, tumekuja kutoka kwa Rachel Otuoma, ametudinya, ndio maanake tumenunua simu. Manake kama Rachel atudinyi hatununui simu. Not, I am not addressing you, Rachel. I'm just telling you before I come to address you because today is your day. Till evening mpaka kesho asubuhi. Nakwambia tu hint. Mtu amekuwa akikuprotect all along ni Okaro. Na huyo M mjinga anakaa tu kama wewe. Mkebe ya omo. Wanawake unatembea na wao kila wakati. Oh, si ile siku ulikuja kutusi Rafo na Merilinda ukiwa address ukisema uko busy. Next day nilikupata wapi? Nilikupata hapa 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 tu hapa karibu na Masai Garage ukiwa wewe na Bansi na Rafo mkiwa mnaongea hapo. Na siku ulikuwa tusi mke wake na asubuhi mlikuwa hapo mlikuwa mnapiga story. Nikakusalimia. Sikukusalimia, sikutokea because ilikuwa ni accident. Nilijua uko hapo na nikakuja nikapita na nikasimama hapo penye uko na nikashuka kwa hiyo tu. Nikakusalimia nikakwambia hi Rachel, hi Bansi na nikaenda. Nilikuja juu niko nikuoneshe how much you wanted Rafo, ndio manake hukutaka hata kukaribia hapo. Sio mara ya kwanza ukimuhit. Merilida kwa hapo analea mtoto. Bwana yake ako huku.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ulikuwa kwa nyumba ya Aisha Jumwa. Sawa? Ulikuwa kwa nyumba ya Aisha Jumwa. Nataka uangalie hiyo na uangalie hii screenshot pia. Ndio huyu Aisha Jumwa. Hapa chini unamuona? Nimemfunga uso. Ndio huyu. Sawa? At the same house, angalia huko huko kwa ile decorations za wall. Ni hapo. Sawa? Now, that was the work of Rachel Otuoma. Sasa wewe because ulikuwa umeona mtume wanako huko ukamwambia aje ishi kama mimi. Because that was the life that you wanted. That was the life you wanted. Na usiongee sana. Rafiki yako mmoja alinitext nikamwambia chai niko naye kuanzia kitambo. Na ndio hii text. Siweki mbali na mbali naweka hapa karibu. Network ni mbaya sana.
Hamjaona? Ndio hii text. Ndio hii text zangu na rafiki yako. Nikamwambia, ukaniambia uko na uchokozi wewe. I always trust you lakini usimwage chai please. Let's be happy for him. Si, nikamwambia siwezi mchomea juu nilisema juzi but sasa saa hii sasa umeniprove. Lakini juu umenikosea nitapeana hint. Si jana nimekuprotect. Rafiki yako mmoja nilimprotect somewhere. Rachel Otuoma akakuweka box. That's why nilinyamaza. Mtumba maana alikuwa analia juu ya mapenzi kwa maana alikuwa ameachwa na Aisha Jumwa. Yeye alikuwa ameenda kudeliver t-shirts za 5000 na gari ya 5000 cc. Akaenda kukuliwa. Akaenda kufanya nini? Kidogo tu mtu amekuja kukuliwa. Habita na kufungulia. Sawa, akaenda kukula dem kwa hiyo gari na Rachel Otuoma aliunganisha. Rachel Otuoma umefanya umalaya na Otuoma ile wakati akiwa kwa kitanda unakuliwa kwa kitanda. Otuoma akuangalia. Umekujua mimi naogopa nani kumanyoko wewe. Si wakuje, niko Utawala Astral. Ulikuwa unamnyanyasa kiasi tu. Sawa. Ulikuwa unachukua pesa yake unaficha. Ulikuwa unachukua pesa unaficha. Simu unaandikia marafiki zake vile ako sawa. Lakini analala. Alikuwa anaumwa. Ile siku yenye ulikuja live ukilia Otuoma anaenda anafaa kupelekwa because ako katika hali mbaya. Nikaambia Okaro akutumie. One person that has been protecting you was Okaro. Anakuadvise hivi na hivi na hivi, unamdanganya. The reality is all the money ulikuwa unatumiwa unapatia mwanaume mwingine, ulikuwa una invest. That's why the mother of Otuoma hakutaka story zako. Because alikuwa akikupigia simu unamkemea. Unamwambia yeye ule mtu ana faida kwa maisha yako ni Otuoma. Na si kwa vile alikuwa live ulikuwa unampenda kwa sababu ako hai. Ulikuwa unampenda manake ni kitega uchumi. Ndio manake marafiki zako ulikuwa unawaambia I wish he will live. Sio kwamba ulivumilia au kuvumilia. Ulifanya kazi gani unakuja kutishia watu all white hapa? Umalaya. Ulikuwa na usiku usiku unaenda asubuhi na sio ulihama Utawala kwa nini? Nilipokucharaza mara ya kwanza nilikuwa Utawala. Ukahama Utawala ukaenda wapi? Syokimau. Ndio ukaenda tatu. Sijui hata kule huko hata I don't care. Sawa. Ulikuwa unahamahama kila mahali kwa sababu huku unataka ujulikane tabia zako. Lakini unaweza toa nyani kwa msitu, lakini huwezi badilisha msitu ikuwe nyani. Unaweza badilisha nyani kwa msitu, lakini tabia zake huwezi zibadilisha. Ulikuwa unaenda kila mahali, hakuna mtu akujui. Hata hii Utawala yote majesi huku kwa jesi ulikuwa unalala kila wakati hapa AP camp, mara uko wapi? Hii line yote inakujua hapa nyuma, hapa nyuma, hapa mahali ulikuwa unaenda Tawala Gardens kukuliwa hapo kwa hizo manyumba. I'm being honest with you guys. I'm being honest with you. Rachel Otuoma, that's why you have audacity ya kutukana wanawake. Manake wewe mwenyewe umetoa mimba ngapi? Wacha tukupashe vile inakaa inafaa. Wewe nipeleke kule unataka kupeleka. Nilikutext nikakwambia vizuri. It's because you are a public figure. Si kwamba nilikuwa na kusoothe, nilikuwa nataka unione kama unaweza kuwa remorseful, ukuje kwa watu uambie sorry. Ati unakuja kuwadansia mbele yao na pesa ya mkufi. Pesa ya Otuoma ndiyo inakung'arisha. Otherwise, I told you from the beginning, if it is not Otuoma, we could not relate to you. We could not know you. Na ukitaka kujua ni ukweli, unajiita Rachel Otuoma. Lakini saa hii unatombwa na Jabilo kwa kitanda ambaye ulisema I cannot remove this ring for because I love Otuoma. He is mine. He is yours where? He is where? He is yours where? Huku kila askari amekukula hii utawala na kuzunguka tu, ndio maanake unoni juu sperms ni different. Ukipewa ya kukunonesha unapatiwa ya kaswende. Swende, swende, swende. Unapatiwa ya malaria. Hawezi, hiyo ni mixture. Unatengeneza cocktail ya nyege, unatengeneza cocktail ya nyege. Kama ulikuwa unamheshimu hata ungetupatia hata mwaka moja tumsahau kidogo, hata mifupa haijaachana kwa mwili, ushaanza left right center. Na ujue una akili, you would have asked yourself, why would Fonsto Kenya come and apologize on my behalf? Because they are protecting themselves, because tabia mwanamke umeoza. Hata hujui maana ya brand ambassador ni nini. Ungeenda kwanza ukae chini usome what is the meaning of brand ambassador? What is the meaning of brand ambassador? Haujui? Ndio maana unaenda unasema, oh, hii simu inamulika mpaka matako. Ndio maana uko na audacity ya kukua kwa kamera kwa kazi ya mtu useme, oh, unajua mimi sikudinyi. Sasa tutakuwa tunakuja Phone Store Kenya tunasema, halo, tumekuja kutoka kwa Rachel Otuoma, ametudinya, ndio maanake tumenunua simu. Maanake kama Rachel atudinyi hatununui simu. Not, I am not addressing you, Rachel. I'm just telling you before I come to address you because today is your day. Till evening mpaka kesho asubuhi. Nakwambia tu hint. Mtu amekuwa akikuprotect all along ni Okaro. Na huyo M mjinga anakaa tu kama wewe. Mkebe ya omo. Wanawake unatembea na wao kila wakati. Oh, si ile siku ulikuja kutusi Rafo na Merilinda ukiwa address ukisema uko busy. Next day nilikupata wapi? Nilikupata hapa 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 tu hapa karibu na Masai Garage ukiwa wewe na Bansi na Rafo mlikuwa mnaongea hapo. Na siku ulikuwa tusi mke wake na asubuhi mlikuwa hapo mlikuwa mnapiga story. Nikakusalimia. Sikukusalimia, sikutokea because ilikuwa ni accident. Nilijua uko hapo na nikakuja nikapita na nikasimama hapo penye uko na nikashuka kwa hiyo tu. Nikakusalimia nikakwambia hi Rachel, hi Bansi na nikaenda. Nilikuja juu niko nikuoneshe how much you wanted Rafo, ndio manake hukutaka hata kukaribia hapo. Sio mara ya kwanza ukimuhit. Merilida kwa hapo analea mtoto. Bwana yake ako huku na Rachel Otuoma. Mkipanga date. Shenzi sana nyinyi. Na ulikuwa na address, ulikuwa na address mke wake usiku na mchana uko kwa Rafo. Vile inafaa. Sikukuja by accident, nilijuaje uko hapo? Ndio manake ile siku kwa Habanos nilikuja bado. Nikamwambia hae, bado uonangi. Unaonanga mimi ni mfala sana. Nilisema nitaanguka na wewe mwaka mzima ukaona mimi ni fala. Ukaona mimi ni fala. Unashinda ukitukana wanawake wengine huku left right center, ukiwaambia vile wananuka, vile ni wachafu, vile nini, vile uko all white, all white because of the name Otuoma. All white, sijaona nyakwar kwa guest. All white because of the name Otuoma. Nothing else. Umalaya in the name of I am married. Moderators wako wengi sana hapa. Kila mtu kwako wewe ukimuona tu unaonaga kama ni source of income. Huyo mwanamke anaitwa Lois, nikwambie ukweli. Mwenye ulitusi, mwenye alinunuliwa simu. Lois ni mimi niko na account zake zote. Ngapi? Mbili zenye zilipotea. Mimi ndio nimezirestore, hata haziko activated. Ako na account mpya na hakukutusi nayo. Hata alikutext akakwambia sorry kama nimekuomba simu nisamee. Anaitwa Lois. Anakuanga sana kwa Bena Softy Live, anakuanga na mtoto mwenye anakuanga na shida, anakuanga na ulemavu kiasi.
Anamleanga hapa TikTok. Hajawahi tukana mtu kwa hii TikTok. Ukasema amekwambia ati Rachel ati oh, ati mambo ya Otuoma kifo. Unauliza kuhusu kifo ya Otuoma na unajua kule vile ulikuwa unamuua kabla hata aende kwa kaburi. Hata afadhali hivyo alikufa. Afadhali alikufa apumzike. Hata mama yake ndio manake alikuwa anaambia wanakijiji, huyo mtoto wangu afadhali Mungu amchukue. Because anaishi na mchawi. Let's go low bana, let's go low. Si nimekushuhudia jana, nilikuwa club, nilikuwa kwa live ya Don, nilikuwa nasikiza tu. Sikuwa mjinga. I was just listening to see if you will respond. Ile kitu Cindy alisema hiyo siku kabla amfikisha Otuoma hospitali alikuwa amekufa already. Madam Keki ya Black kwa birthday. Hiyo kitu Cindy alisema alikuwa anaongea ukweli, ni vile tu hakuna mtu wa kumsupport hiyo wakati. Sawa? Tunaelewana? Wewe Rachel ulikuwa ushafurahia. You are crying on camera just to show people that you feeling it, but you never felt anything. How could I feel anything? You felt I'm relieved. I'm relieved. Cindy anaweza kuwa na wivu ya nini? Ya kukuwa na mtu mlemavu kwa nyumba mwenye ni kitega uchumi. Anaweza kuwa na wivu ya nini? Mimi naweza kuwa na wivu ya nini? Wewe si ulikuwa umemchukua kama mzigo? Ulikuwa umemuona kama ni takataka? Ulikuwa unamwajiria mtu wa kumuosha nguo, kumpanguza, hata alikuwa akiguza kijiko yenye umekulia hautumii tena, lakini kwa kamera unakuja kuonesha that unampenda because ni kamera, of course we have to see that you love him. Na hawezi tuongelesha, lakini marafiki zake wakimtext, wewe unachukua pesa hiyo hiyo simu ya Otuoma unamkazia. Nikisema ile wakati ulikuwa unampiga, ni ukweli ulikuwa unampiga. Twende polepole vile inafaa. And I'm not addressing you still until you see purple on me. Bring any police you want in this world. I'm being honest with whatever I'm saying. Bring any police. That's why sasa uko na kiburi ya kuonesha watu that hata hiyo phone huwezi fanya because tulikupatia enough. Lakini soon utakuja tena hapa na magoti. Mark this day. Utakuja hapa soon kwa magoti because you will cry, not premium tears but a lot. Utalia sana because of what you did. Ndio maanake ulikuwa unaita watoto wa Otuoma hautaki miguu fupi fupi kwako, kwa sababu ulikuwa unajua wakikuja kwako watawin heart ya baba yao na wataona kenye inafanyikia baba yao. Huku unataka wakuje kwako, si kwa vile nyumba itachafuliwa, ni kwa sababu ulikuwa unajua kenye unafanya, matendo unafanya, ulikuwa unataka cover up. You never wanted. You never wanted. Hauku unataka bond ya mzazi na mtoto wake. Kwa sababu gani? Kama baba anapigwa, anadharauliwa, unakuliwa kwa kitanda akiona, unafikiri watoto wangekubali hiyo? Unafikiri Kimberly angeona hiyo? Unafikiri kama unachukua pesa ya baba yake kupatia mwanaume mwingine ndiye akukule, mtoto angeona? Nimekuambia wewe umekuwa mchawi all along. The reason you kept Otuoma was because alikuwa known, alikuwa famous, he was a legend and he was earning hata akiwa amekaa chini, lakini he never had anything. That's why hata kwa nyumba ya mama yake hamkuwahi fanya matanga. Mama ya mtoto analia, mtoto wangu nitampata namna gani? Ulishamteka nyara, ulimteka nyara. I don't care what people will say in the internet. Ulikuwa umemteka nyara. Wacha tuifufue vile iko. Ulikuwa unajua huyu ni source of income. So there is no way that you would ever let him go. Hata wewe ukiwa na kibanda yako inakuingizia mboga, unaweza kubali mtu avunje? Wewe mwenye unaniwatch, unaweza kubali mtu avunje kibanda yako ya mboga? Unaweza kubali?
Mtu avunje kibanda yako ya mboga yenye inakuingizia kakiru. Hiyo ndio kibanda ya Rachel. Hiyo ndio kibanda ya Rachel. So kibanda yake ingevunjwa mapema, of which aliniambianga tu tukiwa hapa kwa Kados. Tulikuwa kwa Kados. Wakati ule nilikuwa na mkufi. Hata mimi jamani, Mungu wangu. Lakini hiyo makosa haikuwa yangu ya wakati. Lakini nilibeba makosa ya mkufi. Hiyo wakati kwa la mkufi alikuja. Akiwa yeye, Bansi, Nyakwar Janeko, Anabenta. Ulizeni Nyakwar Janeko kitu Rachel aliniambia tukiwa kwa meza. Aliniambia, "Peter, unajua huyu hata hakai sana. 2 months ni mingi." Yaani wewe umekuwa mpaka Mungu. Na within 2 months alikufa. Eh? Mwanamke unadazia watu kwa kamera na matako imekauka iko na dimples. Alafu unaniambia nini? Eh? Unakulia jina Otuoma mpaka akiwa kwa kaburi. Lakini ulitombwa akiwa hai akiona kwa kitanda. Saa hii unatombwa na Jabilo akiwa bado uko na unaitwa, mbona usijiite Rachel Jabilo? Mbona hata nyinyi jiulizeni maswali zingine bana. Mbona usijiite Rachel Jabilo? Mbona uko unasema utoi ring na bado unavumilia mwanaume mwingine akisema, ukimwambia hada kwa kitanda, hada baby, hada hada, akimaliza kumwaga unakumbuka Otuoma, manake ni kitaga uchumi hadi akiwa amekufa. Eh? Mimi nakwambia tu reality, the facts that are there. Hata si hao askari wote hapa, si ni mabeste zangu hao hao hapa kwa camps. Mtu wa kwanza wananiulizanga, "Unajua Rachel?" Najua, oh, huyo ni client. Namwambia yeye najua. Namjua sana, ni rafiki yangu. Rafiki yangu sana. Najua tu huyo ni client direct automatic. Juu ni nini ulikuwa unajipeana hapa kuliko line za Airtel vile zinatangazwa pale kwa soko. Ni nini? Najuaga. Nikiulizwa na mwanaume, "Unajua Rachel?" Najua we. Namjua, ni rafiki yangu, ni client huyo already. Najua. I know. Najua. That's why ulikuwa unatukana Don. Manake mkenye mlikuwa mnaongea kwa simu ni nini? Eh? Utakumbuka Don akikutumia 1000 kwa bank. Kutoka kwa bank 1000 shillings. Kenye mlikuwa mmeongea prior ni nini? Si Don akuja hapa afunguke aseme pia yeye kama atadanganya. Eh? Wewe mwanamke. Au nafikiri sisi ni washenzi sana? Sisi ni washenzi. Tunaona unatuona kama matako yako vile imeshikana na mgongo. Rachel Otuoma, the audacity of dancing before camera, telling people you have all white. Yet kuna mtu kwa hii live alilala njaa hiyo siku akutumia 200 because ya machozi ya mjane. Mjane gani? Mjane ulikuwa umemreplace bwanako akiwa hai, unamwambia ni mjane bado. Mjane ako wapi hapo? Hakuna mjane huku, ni malaya tu anatembea huku mtaani. Sasa sikia vile watu wanasikianga wakitusiwa. Wacha wewe unajifanya hapa ati unajua matusi. Matusi gani unajua wewe nyang'au? Na hiyo uso yako refu kama ile mfupa yenye Samson alikuwa anatumia kupiga nayo Wafilisti. Wewe kuja kutusumbua hapa akili. Ati yo mwanamke anawahangaisha kwa hii internet ni Rachel Otuoma, ati anawatusi alafu anawapigia kelele na washautia ati, "Ah, whoever will hate you will hate you." Hate you for what? What achievement? I better sleep under the tree. But you can never tell me nothing. I better dine with nothing on the table. Hata afadhali nikunywe maji na nilale. Lakini siwezi taka hiyo maisha nipitie yenye tulipitisha Otuoma. Umesikia? Umesikia? Sawa. Mwanamke unakaa kama farasi ambaye imekonda. Ushaiona farasi imekonda? Mbona unoni? Wewe Menes, na wacha nikwambie, unaniambia up. Ulete ushenzi hapa juu. Nikukanyage pia wewe kwa zile wakati ulizaliwa mpaka leo.
Menes, unasema nini?
Ni aje?
Niko poa.
Nataka unitumie zile picha zako za kitambo nifanye Kioi was breach. But when Kioi got money, inaitwa hivyo. Umekuwa mweupe msee.
Wewe toka hapa kino wewe na hii kichwa yako inakaa umepaka mafuta ya condom. Toka hapa. Ng'ombe. Na address mtu alafu juu unajua alikuwa client wako unakuja kuanza kutaka kunitoa huku offside. Si wewe ulikuwa unakaa kwa live usiku mzima ukiwa unamchangishia. Kwani ulikuwa unasikia aje wakati huo wewe? Wewe Menes, hiyo wakati ulikuwa unasikia aje ulikuwa unakaa na client the whole day kwa guest. Tena umerudi. Uko na laana? Uko na laana wewe?
Msee, siko najua unacharaza.
Hivi shida yako?
Ulikuwa unacharaza nani?
Rachel Otuoma, your client.
Oh shit. Hapo si huko. Acha nijitoe tu.
Kisha makende zimeshiringi kama ile maji imewekwa kwa karatasi. Shuka chini.
When Kioi got money, Kioi bleach.
Shuka chini mbweha wewe.
Umekuwa mweupe mjinga wewe.
Manyoko. Toka ng'ombe. Huyo mwanamke anashinda kizurura zurura hii TikTok akiwa amehangaisha miguu zinakaa kama breki ya pikipiki ya Honda. Rachel Otuoma anashangaga mtu anakukula tafadhali kuku iko na drumstick. Wewe mwenyewe ukikuliwa labda mtu akiingia kuna hii mfupa inakuanga hapa juu inaweza duka mtu iue. Inaweza kufanya upate boro lapse ikufe. Unashinda ukitukana tukana wanawake huku left right set. Ukiwaambia vile wanakaa, ukiwaambia wadinyangi umbwa, wewe mwenyewe unadinya because of favor. Na lazima M-Pesa ilie ndio udinywe. Huwezi dinywa tu hivyo ovyo ovyo. Na kama si M-Pesa ilie ni watu wanaume desperate kama Jabilo ndio wanaweza kukuangukia wewe. Ni hivyo iko. Ukitembea unakaa tomboy, alafu unakuja kutusumbua hapa akili wewe. Tako juu juu. Imepigwa pasi unakaa kama ulikaa chini kama Mungu hajamaliza kukuumba. Nyang'au wewe. Na mimi sija kuaddress until I'm on purple. Nakuja bado.
Aaron host, I can just call them, tulie huko backstage to cry pamoja huko, niwaambie I'm going through a lot, please help me. Si mazishi, ingekuwa mazishi ingekuwa something else, tungejua yani kidogo umezidiwa na emotions. Sisi zingine changamoto za maisha, kila mtu anakapitia huku nje, kila mtu anakapitia mtumbamani, hakuna ambaye yule apitii. Na si mara yako ya kwanza kufungua kamera ukilia, si mara ya pili na haitakuwa ya mwisho, yani vile, si ndio? Host, tuweke recording nisemekane mimi ni bitter soul, yani jealousy.
Kabla mweke recording na wauliza mara ya mwisho. Ngoja nifunge viewers ranking. Ngoja nifunge viewers ranking kidogo tu. Nikiwapea hii chai mtani protect. Niweke big screen. Sasa kuna mtu mmoja huko Mombasa mwenye mnamjua sana. Sasa shida ilitokea kwa TikTok. Madamu wetu mwenye anafanya huko wa mmoja tu mfanyikazi wa Phone Place Kenya, alipojua jamaa ameshinda loto, alianza kumconnect na tudem. Madamu wa Mombasa akakasirika, nataka kupeana haraka haraka hii chai niende. Sasa nataka uangalie hapa, nataka uangalie hapa. Ukiangalia hii ni saa zile alikuwa live saa hii. Angalia kwa ukuta mahali imesakoliwa, sawa? Haya, nataka uangalie hapo pia, the same circle, eh? Same sawa. Kuna simu alioneshana akasema hii ni ya mke wangu, sawa. Nataka uangalie similarity ya hii, sawa. Alafu yes, alafu the phone, a phone, nataka uangalie phone na ile ile phone alionyesha pale kwa kamera akisema ni ya mke wangu. Nataka uangalie saa, alafu mwishowe nataka uangalie hii saa, alafu nimeshuka hivi na niko na text lakini wacha ninyamaze. Sasa kitu alifanya Alichukua gari akienda kudeliver shati t-shirt za 5000, alafu akaenda kukutana na watu wetu wa TikTok, wakampatia demu mwingine, akaamua ameachoka kwa wazimu.
Host, anzisha recording ndo tufanye observation. Unajua tuwezi
Ndio tufanye observation vizuri.
Anzisha recording, we need now to begin. This one I need to stop everything and concentrate. Inaitwa TikTok DCI. Ogopa wana TikTok bana eh. Ogopa, anzisha host. Itabidi tu comment section itabidi tuanzishe kwa sababu hata sisi we need to analyze na tumeletewa hapa some, hiyo ni observation. Hiyo ni observation yenye watu wa
Lakini ile ya kwanza alikuwa amesimama amekaa tu hapo hapo ana move, ndio alikuwa na move move.
Oh, hii hapa ndo alikuwa na move.
Yeah.
Sawa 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 sawa, wacha tuone, wacha tuone. Mkuwe macho pia nyinyi.
Hiyo JT ameanguka tena.
Tipi ameenda kufanya observation.
Hmm? Yule ni mtu amekuwa happy for me. Hmm? Amekuwa very much happy for me with the new business na naiongelea. So before you guys start talking about, oh, sijui nini nini, no, at least talk about something positive about someone. We started a business that you people should talk about, Vapor Printing and Branding Company. Hmm? Anyway, I was so much disappointed. Mwaso kwa Obidandela, I was so much disappointed. But all I can tell you guys, I'm so much okay. I'm so much okay, very okay. And I think on Monday you guys should come to work. If you wanna say hi, you should come to work. Kujeni tuchape kazi, mkuje tuchape kazi ya kujeni tuchape kazi. Anyone with a question unaweza panda juu. Kujeni tuchape kazi. We have a printing and branding company located at Hurlingham Park. Yeah, so kujeni tuchape kazi. Unless kuna mtu ako na swali. Yeah, so turudi hapo kwa
Naenda kanisa, nilikuwa nakuambia pole kwa yale unayapitia, na sioni ubaya yote ya hao watu umetaja juu they were concerned. They were concerned for your well-being. Unajua tulikuona bila nguo hapo kwa barabara ya Embakasi, tukasema huyu ni mtumba ama anatembea bila nguo. Unajua mpaka mimi nilipigiwa simu nikaambiwa mtumba bana anatembea kwa long kwa ile raunda ya jeshi ya Embakasi. Nikasema kai, ama ni venye amerogwa na watu wa kwao. Unajua mimi nikaona nini, unaona mambo ingine hata usilete kwa social media. Nakwambia wako utarogwa. Ukuona watu wanajifunika wanaenda Mombasa kama wamejifunika, utarogwa na utabaki story. Ama kwa nini usilete mambo yako ati kwa social media tumeongea kizungu, ati unaongea kizungu au hujui Kiswahili. Hey. Mimi nakwambia nimeona mambo, nimeona mambo. Lakini sasa unajua walikuwa wanaongea kama Obidan. Obidan unafaa kuelewa yeye ni content creator, alafu na anakuanga kwa situations zote, unamuelewa tu ni content yake, usiweze kusema ati alikufanyia video. Unajua bila Obidan kunini kuwa na hiyo kierere, hatutajua penye uko na venye unaendelea.
Nauliza tena, nauliza tena mara ya mwisho.
JT.
Nikienda Karura, nikienda Karura mtaniokota?
JT ako mbali ni kama.
Dula.
Ongea, ongea, nazungumza, zungumza,
Peter. Oh,
ongea, ongea.
Sasa sasa ni acha nielezee hii story sasa polepole.
geni waongee.
Hapa ukakuwa na marafiki, mmoja kwa phone place na mwingine anauza jezi, na kukakuwa na mwanasiasa mmoja akaamua atachukua kijana A, wakaweka maelewano kwamba utatoka huku ulimwengu wa hii dunia na kuwekea kazi, na hiyo kazi ita target 2027 itakuwa ya kuprint, kwa sababu wakati wa siasa kuna kuwaga na biashara mzuri, na siasa mwenyewe yuko na cheo. Jana akachukua kaenda pande za Runda, lakini hao marafiki Ambaye alikuwa huku wa Phone Place na wengine wakamwambia, we chanuka, kula pande hii huku sitakupatia vidogodogo, pande ile ingine sitakuunganishia. Kijana akakuwa anafanya hizo tabia, akapatikana. Siku moja amechukua gari akaenda akadeliver hizo t-shirts, alafu akapatikana kwa gari kwa ngono. Haya, wakati mwingine akaonekana kwa CCTV. Sasa akaja akaambiwa sasa imeisha, ile ya kwanza sasa akaisha. Akatabika huku na huku, akusema hiyo kwa TikTok. Hii ya pili sasa ya juzi ndio imekuwa hatari. Manake aliambiwa kabisa ondoka sasa na hakuna kitu unaenda nayo. Ndio manake na akaambiwa ukiongea tu hivi unamalizwa. Ndio manake alikuja akisema atamalizwa. Na sasa hivi sasa ile akionyesha simu ile akisema hii ndio mke wangu, natumai kwamba mliona ni hii the same same phone here that is here. Kama mliangalia vizuri, it is the same phone here yenye ali display huko. Hiyo saa yenye unaitazama hapo, nadhani unaweza kuiona hapa, nadhani unaweza kuiona hapo hapo penye amerudi, nadhani kama mkuendelea sana, ilikuwa ni hii part yenye mnasema mkuendeleza, ilikuwa hii part wakati sisi tumeshuka guest, na hapo hapo ndiyo alirudi. Alitumaniwa akaja akanyang'anya ile simu, hakuna simu ilipotea, ndio data ibaki kwa ile simu. Simu ilikuwa inatumika kwenda live ya ule mtu wetu. Kwa hivyo ilikuwa ni kilio ya mapenzi, haikuwa kilio ya kitu ingine. Manake alikuwa ameambiwa sasa wakati wako wa kutoka, kwa sababu uachani na vidoshodosho, kwamba utulie mahali pamoja. I think nimesummarize hiyo topic vizuri, sasa mnaelewa.
Wadau, let's tap tap kwanza. Sasa tuseme wa Fonsto ni ule R yeye ndo ali advice Mtumba Man aka Steve ati acheze upande mwili like two business zinakuwa mbili, yani akwe wise. And allegations are ati mheshimiwa mwenyewe ndo alisponsor hiyo story. Those are allegations so far. Wacha nitumie allegations because I'm not sponsored, alimsponsor, because we are almost nearing the electioneering period, atakuwa anapata pesa kwa wingi. So allegedly ni kama alinyang'anywa simu. Sasa alikuwa analia juu ya mapenzi. I don't know how true that is, but I'm still trying to basically look at it keenly. But hivyo ndio Peter ametushow yo. June, hebu fungua hiyo mic. Fungua tu hiyo mic kiasi.
Kula mabuoni ni nyonge. Na watu wanalia mapenzi.
Watu wanalia mapenzi. Mi sitaki Subaru nikujie my friend. Sina lawyer wadau.
Subaru ya Mambaru ndio hiyo inakaa. Subaru ya Mambaro. Subaru. Uzuri atakayejishuku ndio yeye. Wadau. Hapa kwa ule ukweli, hata kwa macho ya nje, hata kama wewe si mchambuzi, kuna ile kitu yenye Mtumba Man anapitia na labda kulingana na allegations, kulingana na tetesi ambazo zinatoka huku nje, ameambiwa usijaribu kuzungumzia hiyo mada, manake ukizungumzia hatari. Na ndio maana kina Mwiti pale, kama mmeona Mwiti na Peter pale walikuwa wanamsukuma sukuma, hebu tueleze, hebu tueleze, tunaona kuna jambo, kuna nini, kuna nini. Anajaribu kivyovyote vile kusepa ile story. Wadau, huwezi niambia ati ni mara yako ya kwanza kabisa, ni mara yako ya kwanza kukunywa pombe, alafu niambie ukunywe Martell, ukunywe na ingine na ingine, alafu tu ukuwe uko sambamba. Your first time ni yani ndio umeingia chekechea. Wale walevi wa pombe tuongeeni hapo chini, ndo mara yako ya kwanza kukaramba na unaiambia unataka kumaliza Martell peke yako, na ukuwe mtu sawa na umalize ingine na ingine. Day one of you comment section.
Niambieni hapo chini walevi, walevi wenzangu, wale wenye mmelamba lamba hii kitu, msijifanya mlambi. Wale wenye mmelamba lamba, Unajua mimi wasikunywi na lamba tu. Wale wenye mmelamba lamba hizi vitu, niambie tu, Martell peke yako ukimaliza unasikiangaje mwili? Hiyo mwili unahisi ije? Unahisi mwili mtumba. So mtanijibu mkipenda. So nani Mtumba Man, my phone is going. Acha nichukue hapa. Mtumba Man amejaribu kukuja kuficha ile uchi ambayo ilitendeka. Naelewa? Amejaribu tu kuzibaziba ufa, lakini ule ukweli wa mambo ni kuwa kuna yale ambayo anayapitia, na kwenye kulingana na venye Kapita amezungumza hapo hivyo, kunaweza kuwa kuna uwezekano Kunaweza kuwa kuna uwezekano ya mapenzi ndani yake na inamkoroga kwa sababu labda wale ambao ni wapenzi wake mmoja wao alimshikilia mkono. Na Mtumba Man tabia yake ya wanawake hatujasikia hizo tetesi leo, si mara ya kwanza. Na alivyoanza live alisema Mr. Steve amejaribu kubadilika kutoka kwa Mtumba Man, amebadilisha zile tabia. Aliongea kabisa hiyo, na aliongea na mdomo wake, amebadilisha zile za tabia za kukua na wanawake wengi, na sasa hivi ako na mke na mke wake haelewi Kiswahili pale kidogo. Na unajua hapa TikTok tuko na ma DCI, DCI ni wengi, DCI ni wengi, so na kwa muonekano wangu Mtumba Man kuna yale anayapitia kweli, lakini kulingana na mazingira ambayo ako ndani kwa sasa haimruhusu yeye kuzungumza. Jumara, ni mara ngapi Mtumba Man amejieleza shida zake wadau? Si mara mingi, haiwezi kuwa tu leo leo ati ndio anaogopa kuongea ama haelewi ni nini iliendelea. Wewe kama unajua ulikunywa pombe, unataka kusema hujui nini iliendelea ama hujui venye ilianza ama hujui ulijipataje? Kwa hiyo yani hujui kabisa ilifika aje ndo ukaanza kukunywa pombe. Ni nini ilikuwa inakukimbia kwa kichwa? Ama ulienda tu kukunywa pombe kama nini, umeenda starehe, ulilazimishwa? Unajua ukieleza watu ati mambo na pombe, Mtumba Man, hapana, haileti sense kabisa. Kuna jambo ambalo unapitia na kinakukera na unaona labda utapoteza mengi, ndo kidogo unajaribu kuficha ficha juu yale mengi ambayo amezungumza pale ni mambo tu na biashara yake na kazi yake na watu waendelee kumsupport, lakini kulingana na Ashley si alisema ni hata yeye amjui Ashley, alisema Ashley ni pale penye alianguka, kulikuwa na duka pale Ashley Collection. Wenye mnajua Ashley Collection iko hapo Embakasi, mi sijui jamani, mi mtoto wa Shimalavandu, mtaa wa Nairobi, sipatambui. Wenye mnatambua mtueleze Ashley Collections iko wapi? Mtueleze Ashley Collection iko wapi? Lakini hapa hivi nawaambia ndio ngoma imeanza tu, mchakato umeanza tu, unaambiwa vya bure gharama, na mtaka vyote ukosa vyote. Sasa wewe amua unataka kukana ama unataka kukana Sina, ningeongea vizuri lakini sina mahali, sijachimba shimo underground yenye Subaru zikikuja naingia tu ndani kidogo na wafanya kuwachungulia kwa CCTV ya huko underground. Nikifika huko basi nitataja majina. JT, chukua mic.
June, in that regards, hii chai naona imeamua ku choma
BK. Chai nayo imechoma BK.
BK, my friend. Chai wacha kumwaga tu chai hivyo.
Hata heri uongee tu, analyze tu, lakini usiiteite watu ukisema ati niko na chai, niko na chai, nataka kuwapea chai, niko na hili, niko na hili. My friend, ilimchoma mpaka ikabidi akachanganyikiwa. Alichanganyikiwa. Na nyinyi hata mkiona siku hizi ni kama pia yeye amechanganyikiwa. Ama muoni, mimi pia mimi namuona tu kama alichanganyikiwa. Mkiangalia ile mambo ya uchawi ya Mwiti na Rooks. Si alikuwa pale aking'ang'ana, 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 hakukuwa na jambo lolote la kuzungumza. Kipenzi cha wanawake, wanawake bana, mnapoteza. Manake kipenzi wenye ameshakuwa mjanja, ashakuwa mtoto wa mjini.
Anawadanganya wale wenye hamkuwa mnamtambua. Mi kama June nilikuwa namtambua tu, manake nilikuwa naona uongo. Hata Ezra vipenzi vyake vilimtetea mpaka wa leo tunangoja evidence na chai zinamchoma. Sasa hata sijui kama atajiingiza kwa chai nyingine tena, manake ya Baba Samir bado hajauguza majeraha. Kidogo kidogo ya Mtumba Man ndio hii imeingia. Atakayewaambia ukweli hapa mambo ya Mtumba Man na Yeko ni Kapunye, kama atafufuka akuje awaelezee kama kuna recordings ama screenshot. Huyo huyo ndio ako tu na ukweli yote. Na wacha ninyamaze. JT, chukua mic. Nisiharibu.
Ah, na usisahau Obidandela akacreate ati ameshapigia mamake simu sijui nini, kumbe ni uongo.
Ona sasa, ona sasa mambo Bidandela, mambo yake content. Na tukaambia hapa warembo wenye wanakuwaga na emotion si tukawaambia wale watu ambao wameenda police station kule ile siku ya Kawera, wale watu wote tunawajua mchezo wao wa tauni tunajua. Ona sasa pia Obidan alivaa ile hiyo sare. Saizi pia yeye kidogo imemchoma, kidogo imemrambaramba. Sasa wadau, tuwe wasema kweli, hata kama una analyze na ujui jambo, sema nazungumza, lakini sina uhakika. Hakuna yule ambaye atakuwa kwa sababu umesema una uhakika. Wewe umefungua mic unatuzungumzia, akaturudisha mpaka kwa ma ex wake, akaturudisha huku na huku na kule, lakini hana lolote. Lakini pia yeye labda ana jambo pia JT. Na kuna uongo kweli, lakini labda tetesi zishamfikia. Naona KDF ako huko, Kenya Defence Force anafanya kazi yake.
KDF kama KDF lazima make sure Sharon amefika Mayolo, eh? Ah, but let me break it down like this. In regards to Steve, aka Mtumba Man, I think he needed also a comeback, and this show is basically good for him. And the fact that he has also to make sure that people know whatever he does. And it's just sad that some people fell prey to this and actually believed that he had gone mad. And I made it as a joke over here. Nikapeana nini? Then somebody ran with it, then came out again with the second narrative, which was purely wrong. Before you come out and give a chai, do a little bit of research. It's very, very important so that we don't give people things that are quite wrong. Mtumba Man needs to come back, and because we had already forgotten about him and people were rarely speaking about him, it was just too kidogo kidogo, watu wanaguzia, people are asking where is Mtumba Man? And just as Becky, you have to be loud, eh? You have to be loud and you need to be heard. And he got the audience today apparently, and he derived whatever agenda he had, and he made it sure ameambia kina Mwiti, akaambia pia Peter Kioi, ndio watu wamsupport pia kule. Remember, hata kama ameachwa kazi lazima iendelee, eh? But chagua, chaguo ni lako kama unataka mama ama mpango. Yeah. Any addition? Shigalio, how you doing? How you doing?
Good morning, good morning. How are you doing, guys? I hope mlala poa. Yesterday people walikuwa MIA hapa hivi, eh? Anyway, tulipambana. Mtumba Man amefanya tena nini? Amerudi kulia because I've never talked about him. I've just been laughing because all I see is drama and drama and drama ya Mtumba Man, kwa sababu yeye mwenyewe anajua chenye kinafanyika. Akuje vizuri, aambie watu what is happening, because hii mambo ya kuja sijui anakunywa pombe. If someone sits on a platform, anafungua, anaenda mpaka anabonyeza, anataka kurecord ama kwenda live, anaanza kulia, anakunywa pombe, the person knows what they are doing and act they have a hidden agenda behind it. As JT umesema, Mtumba Man had gone, alikuwa ameenda kabisa because longer days zenye zimeenda zenye we were talking about Mtumba Man. Oh, Mtumba Man anafanya hivi, Mtumba Man si alipewa mita 1 na Akothee, according to yeye alipewa mita 1 na Akothee. What happened? So you cannot just tell me that someone will just all of a sudden hatujasikia, yani ni kama umesikia mtu amekufa.
Haujasikia alikuwa mgonjwa, haujasikia alikuwa hivi, hakukuwa na fununu zozote, sijui maybe things are going wrong or this, but he made sure that he used the right people to bring out the information, aka example wakina Obidan. Obidan knows how to bring information. Atakuja. Obidan is the main mouthpiece wa kila mtu hapo. Ukikuwa tuna kitu unataka ku come back, use Obidan. Use Obidan and you will be out there. Obidan alikuja akaambia watu nini, I've been talking to him, aliniambia sijui vizuri and yesterday I got his missed calls and blah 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 and blah blah blah, so that it creates that tension. What is happening to him? So watu wakiona Mtumba Man wataenda kujaa, wasikiza anasema nini. Yeye pia akuja na kiroro zake. He knows what he's doing and these people, all of them knows what they are doing. I will not talk much about it because mimi vitu za kuwhip people's emotions na hizi vitu sijui nini. When you are up there you pretend, when you are down or you want to come back, Mtumba Man acted like he doesn't need anybody. Why must he use all these dramas whereas he knows what is going on? Why must he use all these dramas ndiye akuje? There is a way of coming up in not like the way he's doing. So let him, if you want to come back, akuje, akae, afanye nini? Yeah, ati content. Content for what? One day this thing you call content will bring you into, will put you into problems. It will put you into Mtumba Man akuje clear, ambie watu what is happening, awache kutubeba kama malenge, awache kubeba watu hapa kama malenge. He can carry wakina nani, people who know how to, anajua kwa kuwhip emotions zao, wakina Obidan. Those, yes, those ones he can do, but not people, serious people like us. Like you come once and then unataka kulia all of a sudden, unataka kuanza kulia crying and cry. Na Mtumba Man, you can do better. You can do, ambia watu what is happening because when the bill is on the table, my friend, you will have to pay.
Shiga,
Ni hayo tu.
Shiga, wacha niulize watu wacha niwaulize. Shiga ameongelelea about ku open camera. Ameulizwa what transpired. Mtumba Man anasema hajui. Kama haujui, we ulipata wapi memory ya kufungua nini? Kufungua live, uweke kamera, uanze kusema your life is in danger. Ulipata wapi hiyo memory? Kwa sababu haukumbuki anything that transpired. Ati nimeenda kuangalia zile video mimi, yani hapo ndo nakuona yani zombie. Nilienda kuangalia zile video na nikaangalia nikaona si mimi. Kuna scenario zenye when somebody say like that tunaweza elewa that person, si ndio wadau? Ama nyinyi mnaonaje?
Eh,
Na alikuwa anajibu mpaka comment section, alikuwa anaona vizuri sana.
Alikuwa na wajibu June, wacha nikwambie, Mtumba Man knows what is doing. Nyinyi ndio mtabaki hapa mkinini anajua what is doing and is doing it better with this best.
Kitumika.
Mimi nimesema wakati bill itakuja, Mtumba Man atakuja kulipa, si tutakuwa hapa TikTok. Mtumba Man is known for whipping people's emotion. If you can remember back them days wakati wa mazishi ya Baba Mona, did you see how Mtumba Man wept people's emotions? Kama mmesahau aje haraka hivi.
Hapo sasa, hapo sasa.
This
Kuna watu wajui Baba Mona, kuna watu ni wageni.
is something that is repeating itself and he knows how to do it. He's the best person to do these things. Eh? Akaenda pale mara sijui he will be using maybe sometimes all of a sudden he will start using, if you've seen, if you ukifuata nini mkondo yake vizuri, always he must put his mother into it, how his mother is a single mother, my dear.
Yes. Hata ile siku ya Apple, ile siku ya Apple kuwekewa ati sumu kwa Apple, my friend, ati mnataka kuniua mamangu atabaki na nani?
Almost
Wanataka kuniua mamangu ameteseka na mimi.
It is always about his mother. Hata wakati wa Akothee, it was all about his mother.
Hey.
It is always about his mother. I don't know when na mimi ninashangaa hata ni mwanamke mgani unaenda kuna Mtumba Man kwa kitanda, mwanaume anashindanga akilia mama yake kila siku. Ai, wanawake pia mjiheshimu. Anyway, ehe. Hata siku ya gonoria pia, ile siku alipigwa pia na mwanamke pia akasukumwa stairs karibu avunjike, tena ilikuwa ni mama yake. Oh, everything. When is he going to grow up? So this is someone, his character is known. He knows how to read people's emotions.
Chiga,
Yes.
another critical kitu yenye imenikujia kwa akili. Amesema hakukuwa na simu, yani hajakuanga na simu, alikuwa anaingia live na nini?
Alikuwa anaingia live na nini? Juu watu wakimuuliza hapo maswali, oh, sikukuwa na simu, mara nimerenew line yangu, sijui kama ina work. Kwani Safaricom siku hizi wakinunua line inaanza kuwork with the next 24 hours? Haiwork immediately. Mtumba man, we are in Kenya, tunajua ya maneno. Enda udanganye watu wanaishi nchi za nje kama kina Shigal. Sisi watu wa Kenya tunajua. Ameng'ang'ana tu, mimi sikukuwa na simu. Ni simu gani alikuwa anaingia nayo live akicommunicate with other
Wacha.
Ni simu tusaidiane comment section. Tuna pia nyinyi nafahamu communicate. Ni simu gani? Juu kila saa mtu akimuuliza ungenipigia, ungenifanyia hivi, ati sikukuwa na simu. But ulikuwa na simu kuingia live. Hukukuwa na simu kupigia your close relative, your close friends. Yes, maybe unaweza kuwa na misunderstandings with your relatives, but your friends hata kuwapigia haukukuwa na simu. Mtumba man, this time round ulirudi wakati watu wameshapanuka akili. Si ile kipindi yenye ulikuwa unalia ya kudungiwa ni apple, inaitwangaje sumu kwa apple, ama sijui apple, hizo kipindi. Hizo kipindi ndio ungekuja ukilia hivi. Mara hii watu hata ulie damu sio rahisi. Alafu ati ukiambiwa acha usaidike unasema I don't have any financial problem. I can send you 20K. Mtumba man, I need 20K urgently. I need
Umesikia venye ameambia huyo supporter 20K, eh? Hey.
Ati I'm not in any financial crisis.
Nikachoka tu.
My friend, nilichoka na Mtumba man nikacheka. Mimi na Mtumba, ambieni Mtumba man juu nataka that 20K.
Mwambie donate huko mwanzo, eh?
I'm in financial problem. I need that 20K.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.